Mechi ya leo bana imekuwa tamu sana. Yaani tumeenjoy na tumefurahi. Na kitu kikubwa tu tunachomshukuru Mungu, tunamsubiri huyu mnyama tumtafune nyama mbichi kule kule Kigoma.
Kabisa.
Ndio hivyo, hatuna maneno zaidi ya hapo. Tunamwombea kesho asishinde Azam, ashinde Simba, tukamtafune nyama.
Wasitukimbie, waambie sisi tuko tayari kwa lolote.
Hey.
Fainali tumeshaingia. Kilichobaki tunamsubiri yoyote yule atakuwa ni demu wetu tu. Yoyote yule atakayekuja kwetu ni demu wetu. Tatu zinawahusu.
Unapendekeza nani sasa?
Hakuna cha kupendekeza. Yoyote damu yoyote yule atakayeingia. Sasa tunamtaka huyo huyo mkia. Huyo huyo mwenye maneno ndio tunamtaka. Tumnyanyue. Goli tatu sisi tunachukua ubingwa tunamaliza. Unaelewa mjomba? Mechi sisi tunacheza kitaalamu. Tunaangalia watu wengi walikuwa wanasema kwamba Yanga inashinda goli moja inapata matokeo. Unaona? Ni kweli sisi tunapata goli moja tunaenda. Tunachoangalia ni kusonga mbele. Unanielewa? Hata siku ya fainali yoyote atakayekuja sisi tunamtwanga, lakini kama akija yule mkia tunamgonga goli tatu.
Mkia ni nani huyo?
Simba.